Inakuwaje? I go by the name El Nino, the Golden Poison Voice. Leo napiga story na mshikaji ambaye na make sure anatengeneza siku zetu, kwa sababu tukipita kwenye ma IG page huko tunafurahia content ambazo anazifanya, lakini pia nowadays mambo yamechange bwana, sio lazima tulewe ili tupunguze stress, ila tukicheka stress zinapungua. Niko na KIREDIO. Ni stand up comedian na ana mengi sana, nataka tupige nao story utayafahamu. So inakuwaje brother?
Shwari kama kawaida.
Uhakika
Uhakika kabisa.
pa kuanzia direct, mimi naanza na wewe kwa sababu kwenye vitu ambavyo unavifanya mule ndani kuna pisi zetu tunaziona nyingi zinatuchana sana mule ndani. Kama pisi moja juzi kati tu hapo ulipiga nayo story ikawa inasema mimi bwana, ukamuuliza mpenzi wako ni nani, akamtaja hadi majina matatu ya baba yake, babu na kila
Frank Komba.
Yule dada mimi amenifurahisha ile confidence. Sasa inakuwaje? Unakuwa unawapanga au wao wenyewe bwana, oya mimi namchana, yani for real huyu ni wangu?
Sijawahi kupanga mtu. Mimi nafanya na watu wengi sana. Kwa pia zile ni miongoni mwa chache ambazo zimefanya vizuri, na kuna nyingine ambazo mimi ninazo kwenye simu yangu siziposti. Watu wanakukataa, mtu mimi sitaki kurekodiwa, ni nyingi sana, napitia mambo mengi. Lakini pale inatokea na show tunapost zinaenda.
Na hakuna ambaye ulimrekodi mwanzo akakubali, ila baadaye akaja akafikiria akaona, mbona hii kama ikienda viral itakuwa changamoto, akaanza kupigia simu bwana usipost.
Ni mmoja alikuwa CB alinitafuta akaniambia ile video yangu usipost, na bado sijaipost. Wengine wanakuja kukutafuta ushapost video ishaenda viral. Bana post sijui wazazi wangu. Mimi sasa napostije content? Content nyingine zimeenda na matangazo ya watu. Nimeshalipwa, nisha sign mikataba na watu. Nataka nije nifungwe. Nakausha, siwajibugi. Wako wengi sana wanakupigia baadaye, ifute ifute. Sasa nilivyokuwa nakuhoji, ulikuwa umekaa unajiachia, unamtaja baby wako, unamtaja ex wako, ulikuwa unategemea nini? Kwa mimi naenda kukaa naangalia ghetto mwenyewe? Hapana, na post.
Sawa, the idea ilitokea wapi kwamba wewe ukaamua utake soko lako, though unafanya stand up comedy sawa, lakini uliteka soko la wanachuo?
Idea ilianza huko huko, mimi ni mwanachuo. Kwa hiyo nimekaa na wanachuo wenzangu nikasema okay, mbona hii ni hela hii. Kwa nini mimi nisidili na hawa tu? Kwa sababu mimi kabla sijaanza kufanya hivi kuingia na wanachuo, nilikuwa natoa content zangu zinazohusu maisha ya chuo. Sijui pisi za chuo, sijui sapu za chuo, sijui likizo nini, field. Kwa hiyo nikaenda na wanachuo wakanikubali sana. Hii kuhoji ilikuja baada ya kufanya show yangu. Yaani wakati nafanya show yangu, wakati naifanyia promotion, ndo nikaanza kuona mbona hizi nazo zinaenda. Ngoja nikae hapa kidogo nibadilike.
Sawa, na still bado unaendelea kusoma au wewe ushamaliza sema una deal tu na watu?
Mimi bado niko chuo, yani mimi niko chuo nasoma miaka 5 inayofuata.
Unasoma nini?
Kusomea maji, umeme.
Na? Umeme sasa wakati tayari ushajipata huku huko unatafuta nini?
Mimi ni mwalimu.
Sasa mbona nichanganya umeme, mwalimu,
Udaktari miaka mingapi?
inategemea.
Sasa mimi nasomea pale uinjinia wa mabomba. Simalizi babu. Siwezi kumaliza chuo.
Yaani unachoniambia ni kama wale washikaji wanaopenda michezo wakati wetu tunasoma sekondari na nini. Kila mwaka wewe unamuona yuko form 2. Kila mwaka uko form 2 kwa sababu ya michezo.
Human resource inachukua muda mrefu sana.
Roman sauce tena.
Mambo ya economy hapo.
So wewe mwanangu, sio kweli. Wewe unasoma, mimi napata ukakasi. Wewe usomi bwana.
Mimi nasoma.
Unachukua tu maokoto pale.
Ngoja nikwambie. Watu ambao nasoma nao wananijua na kwenye comment waga wanawajibu watu. Mbona wewe yuko ardhi? Nimeshawapa. Mimi niko ardhi pale.
Kwa mabomba au HR.
Udaktari.
Ardhi udaktari. Sawa, comedy sasa hivi inaenda kwa kasi sana kwa sababu hata kama tutapiga stories za muziki lakini tutakutana tu na comedy tutaizungumzia. Washikaji wanaosafiri kwenda nchi za watu wanaenda. Nyie ambayo mnafanya stand up comedy mnafanya tena, kama wewe unafanya stand up comedy, wewe kama wewe yani huko kwenye under fulani under fulani, although labda uko unaenda, lakini wewe umethubutu ukawa na show yako mwenyewe. Tuanzie kwanza hapo. Wewe unavyoona hizi movement na comedy inaenda hivi ambavyo inaenda sasa hivi, wewe binafsi unajiona wapi baada ya miaka 3, 4, 5?
Kwa kweli kujiona kwenye miaka 3 nitakuwa ni muongo. Sijioni popote. Mimi najiona leo labda na kesho. Hela kula kesho ninayo. Ila kwa hiyo game linavyoenda kuna unajua kila mtu ana plans. Kwa hiyo plans zangu ni kubwa kutokana pia na watu wanao speed, unajua ni kubwa. Unaona huyu sijui kaenda wapi, huyu kaenda Kongo, huyu anafanya hichi, huyu anafanya show hapa. Unasema hapa inabidi na mimi nikimbie na hii speed. Kwa mimi na mipango yangu, ambayo mipango yangu Mwenyezi Mungu akisaidia ikaenda vizuri.
Yeah.
Bana, mimi nitawaalika mwezi wa 11.
Inshallah.
Mwezi wa 11 mimi unajua na deal na wanafunzi. Sasa hivi wanafunzi wako field. Wakifungua, kuna show moja naifanya. Hiyo show ikiisha, mimi nitakuwa nimetoboa.
Kabisa.
Kabisa.
Mipira nini?
Yaani nitakuwa yani kwanza nitanunua gari. Hiyo ni mipango. Kwa hiyo sijioni nikiwa naliendesha lakini si huko sioni.
Sasa utanunua unalifanya nini?
Na kutembelea, yani mtembee na matako tu.
Sawa, speaking of mshikaji ambaye ameenda kufanya show Kongo, Kicheche, washikaji wamekuwa wakimuattack kwamba anavimba, hashirikiani na wachekeshaji wengine. Kila mmoja anakuwa na take yake kwenye jambo hilo. Wewe take yako ni ipi?
Kuvimba. Watu kama wanamuona avimbe, muache avimbe. Unajua tunavyohangaika huku nyuma, watu wajui tunapitia mambo mangapi. Sasa hivi Kicheche ni mtu ambaye ni msanii ambaye yuko tayari kwenye management. Unajua ukiwa unaanza unakuwa uko na wanao, ukishachukuliwa kwenye management unaenda kutokana na management ilivyokuandikia. Kwa hiyo yule sasa hivi ni hata kupatikana ni ngumu kwa sababu ni mpaka uweze kuongea na management yake kama unamtaka umlipe. Sasa yeye yuko kwenye mkataba. Wewe unataka aende unavyotaka wewe, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nahisi hata kuna muda labda itafika mimi labda tuseme, japo mimi sihitaji management sababu mambo yangu ni mazuri kikweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya kwa mfano kama kuna kazi unafanya na mtu fulani inakulimit. Kwa labda mtu anakutafuta au anakutaka kwenye kazi yake unashindwa kwa sababu uko na watu fulani. Mtu anakuona kule unavimba. Kwa hiyo acha kuona unavimba, lakini unajua kunaingiza hela. Kwa hiyo Kicheche ya vimbi anafanya sio mwanangu sana, lakini yani tunaweza kuchat mara moja kwa mwezi kama mshahara.
Kicheche, wewe ni mwanao? Yeah, lakini upepe umeshakutana na hizo comments za washikaji wengine wakisema mwana anazingua, mwana anavimba na nini?
Hizo tunakutana nazo sana. Hata nyingi, hata mimi last time aliwachana comedians, mimi nilikaa pale nikaiona na nikamtext Kicheche. Tukaongea. Mimi nilimpongeza. Sio kama nimempongeza kwa alichowaambia comedians wenzake.
Yeah.
Mimi nilimpongeza kwa sababu ile siku ile alikuwa alifanya comedy ikawa imekaa pale. Yaani Insta ukiingia hivi, mwanya ka post, sijui Shafika post, sijui Mr Black, Yok na Club, Mwaki na Mwaki Msafi, nikasema ehe, hii ndio comedy itakao iende huko. Kwa hiyo wakati wanaposti zile pale nikaangalia nikasema leo watu wanataka kuangalia yeye na Kiredio ataposti nini? Mimi nikaposti content yangu. Mkija mkichungulia mnakuta content, mimi sikujibu. Lakini mimi nilipenda. Comedy siku ile ilikaa ikanyoka hivi.
I like it. Wengine kidogo wameenda kama wanaona mshikaji anazingua. Though ni kila mmoja na namna yake. Unasikiza muziki?
Sana.
Unawapenda washikaji wanaoimba?
Sana.
Platinum Design kama watu wanamhusisha na kukopi kopi muziki ya watu wengine. Wewe ulivyoona, unafikiri tunaweza kweli kwenda kwa beat wale washikaji ambao tunawakopi?
Kuwabiti ndugu yangu ni muziki. Lakini swala la kukopi sio dhambi. Unakopi unapiga hela. Unakopi unakutana na rais, unaitwa kwenye show za serikali. Unakopi unaenda Canada kufanya show, kopi baba. Mondi kopi baba. Mimi sio, kuna wachekeshaji wanakopigi, kuna wachekeshaji wenzao wanawaita Niger boy. Wao wanakopi, wanaangalia wa Nigeria wanafanya nini, wanapiga mule mule. Mimi sichukii kwa sababu wanakopi, wanapata madili, wanaingiza hela. Unataka uishije huko? Wewe kopi. Kama mtu anafanya vizuri, kopi as long as inakufaidisha. Wewe piga baba.
Kwa hata wewe ikitokea nini unachungulia mtu kuna katobo hivi unakopi na tunaishi.
Na kopi. Napiga hela na kopi.
Sasa ujali kwamba kubrandi na nini.
Mdau unajali brand, hiyo siku ambayo naijali brand, hiyo siku haitajirudia. Sijui nitakufa nikiwa na miaka mingapi. Nitakuja kufa basi sijafanya chochote kwa sababu nilikuwa naogopa kukopi. Lakini ninavyokopi hapa, wanaosema wanakopi au wanao comment kwamba Diamond anakopi. Waangalie mtu yuko zake tu amekaa hata hana misha, bando la 500 ana, huyu jamaa hamna kitu. Diamond ndo kaenda Canada. Hivyo kwa kukopi. Na tena kucheza hizo na enjoy huko. Nasema anakopi, anakopi, anakopi. Diamond yuko huko. Wewe mikono juu, kushoto kulia. Akija hapa hela hii hapa. Wanaishi vizuri. Kopi.
Sawa, Kiredio, kwa kumalizia na maswali yangu mawili. Swala la kwanza, una milioni 50 saa hizi unaifanya nini?
Ndio nimepewa milioni 50 sasa hivi. Milioni 50, milioni 50, milioni 50. Si pombe si.
Tunalewa sana.
Mimi pombe sinywaji.
Tunaonga.
Siongi na mwanamke wangu mmoja.
Tunajenga majumba mengi.
Sijengi.
Tunafanyaje sasa? Tunasafiri zetu.
Sisafiri.
Kwa hiyo unaiangalia sasa, unaiacha tu.
Naipiga picha kwanza.
Fea kwambia usipige picha, usipige tafuta hela usipige nazo picha.
Wewe naipigia picha kwanza. Mimi nikipata hela napiga nazo picha vizuri tu, kuna muda zitaondoka. Alafu naona nitafikiria nini cha kufanya.
Unaonekana mtu wa mipango mingi sana.
Na mipango mingi ambayo inahitaji hela. Na mipango mingi ambayo inahitaji hela. Mimi mwezi wa 11 na mpango wangu mmoja mkubwa sana. Nitausema mwishoni.
Sawa. Swala la pili, kuna pisi mbili hizi hapa. Mmoja mtoto wa Mtwara, mmoja mtoto wa Mwanza. Wewe unaondoka na pisi ipi?
Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Kwa nini pisi ya Mwanza?
Matako lazima atakuwa na matako hiyo. Watoto wa Mwanza Wasukuma. Mimi ndo kisha niambia ni wa Mwanza, simuombi hata picha.
Direct tu.
Najua huyu tayari anayo. Matako. Wa Mwanza wao Wasukuma.
Kwa swali lingine.
Yeah. Sawa, umesema kuna jambo mwezi wa 11. Tell us, watu watufahamu kuna jambo gani, lakini pia kama kuna vitu vipya exclusive hii bana, Lokoma TV washikaji wanaipitia pale, tufahamu kuhusiana na KIREDIO.
Okay, KIREDIO bana mwezi wa 11, yani ni mapema naitangaza. Jambo lake kubwa sana. Sitaliweka wazi lakini lahusu wanafunzi wa vyuo. Sasa hivi nadili na wanafunzi wa vyuo, nishaanza kudili na wanafunzi wa form 6. Kwa hiyo form 6 wanapokuja wanaingia first year. Kwa kitu ambacho nataka nikifanye ni kikubwa sana. Yaani nataka Tanzania ikae iangalie kwamba kuna event nataka niifanye, nitaifanya mwezi wa 11, nitaifanya mwezi wa 12. Mwezi wa 12 huaga watu wanaogopa kufanya events kwa sababu kuna events nyingi kutokana na sikukuu. Na watu wanaogopa kwamba mimi nikifanya event mbona Diamond anafanya pale? Mbona Alikiba anafanya, mbona Harmonize sijui klabu gani amemuita msanii gani? Mimi nikifanya event yangu itapoa, itakuwa na watu. Mwezi wa 12 mimi nafanya event ambayo hata watu wanaona event watakuwa wanasema wanachuo tutawapata kweli, maana KIREDIO naye ana kwake. Yaani wakati wanaorodhesha wakubwa na show yao, wanaendeka na mimi pale kwamba sasa na wanachuo tutawapata, mbona KIREDIO ana event yake? Na kaa humo miongoni mwa kuogopa. Wanafunzi wajiandae, wanachuo wajiandae, ni kitu kikubwa sana. Mimi tutapiga story hivi. Mwezi wa 12 au Januari. Tutakuwa location tofauti, tutasema mwanangu KIREDIO nilikuona.
Yes, anaitwa KIREDIO, tumepiga naye story, vitu kama hivyo umevifahamu vingi. Kikubwa nilichokipenda mimi kwenye haya mengi tuliyozungumza kwamba kule Mwanza design kama Wasukuma amepewa heshima yenu. I go by the name El Nino the Golden Poison Voice, Instagram ELNI_PoisonVoice, utakuwa umetisha sana. Lakini make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, to follow Instagram page pale ya Lokoma TV pia utakuwa umetisha. Brother, thank you for your time.
Shukrani sana.
Tukutane mwezi wa 11 na 12.
Tutakuwa Freemason hapo sasa.
Yo, ciao.